Kitendo hichi kwa kweli hatujakichukulia, yani kitendo ambacho kimetuumiza binafsi sisi kama uongozi wa chuo. Lakini hata kabla kitendo hichi hakijatokea, tulishazunguka na mlezi wa wanafunzi madarasa yote kutoa elimu kwa wakina dada wakiwa wamechanganyika na wanaume pia. Tulitoa elimu ya namna gani wanapokuwa wamepata ujauzito, wa namna gani wachukulie, na kama wamefikia sehemu wameshindwa basi kuhimili hali walionayo, basi waje kwenye ofisi za SAUTSO, lakini kwenye ofisi ya mlezi wa chuo. Tulitoa elimu hiyo, lakini bado tunashangaa hawajaelewa, na leo tunaona kitendo hichi kimetokea. Kiukweli kinatusikitisha sana, lakini kwa hichi kilichotokea kama SAUTSO, lakini tutapeleka pia kwa chuo, tuendelee kutoa elimu zaidi kwa wanachuo wenzetu ili wanapokutana na hali kama hizi wasifanye kama hivi, lakini pia waepuke kukutana na hali kama hizi. Kama hawajajiandaa kuzaa, basi waishi maisha ambayo yatawafanya wasipate ujauzito, kwa sababu hawajajiandaa. Kwa hiyo hii inaonekana ni changamoto, hajajiandaa kuwa na mtoto, anapata ujauzito, mwisho wa siku anaamua kufanya kitendo hichi. Kwa hiyo tutazidi kutoa elimu ya namna gani waishi, wafanye ngono salama, wasipate ujauzito, na kama wako tayari kupata ujauzito, basi wao wamejiandaa kutunza na kulea ujauzito waliopata.
Stella hapa nilikuwa nakaa naye kama rafiki yangu. Yeye anakaa chumba namba 9, mimi nakaa namba 10. Lakini sikugunduaga chochote kwamba ni mjamzito. Lakini asubuhi ya leo saa 10 alfajiri ya leo saa 10 nilikuwa nimeamka nikaweka simu yangu chaji. Lakini baada ya hapo nikawa nasikia makelele, watu wanaosha vyombo, ni makelele mengi. Haikuwa kawaida wala haikuwa desturi ya watu kuamka hiyo saa 11 kuosha vyombo. Na sikufuatilia vizuri, nikaweka simu yangu chaji nikaendelea na usingizi. Asubuhi nilipoamka nilikuwa nataka niwahi niende hospitali. Lakini nikaamka nikawa nimefuafua, nikawa nataka nichukue viatu vyangu pale niweke ndani. Lakini kufika hapo nikaona kuna damu damu, nikauliza kuna nini? Sikufuatilia zaidi, nikarudi ndani, ile nakaa naye nikamuita, "Kuna nini? Mbona kama vile kuna damu damu kwa viatu vyetu? Kuna nini kimefanyika?" Tukatoka ndani na yule rafiki yangu tukaja hapo nje. Tukaangalia, tukafuatilia, mbona hatuelewi, lakini tukafuatilia damu zimeishilia nje. Kuna nyayo za mtu. Hatukuishia hapo, tukamwita rafiki yetu ili tuongee kilugha zaidi. Kwa chumba namba 4, tukaongea kilugha ili watu wasisikie kwamba tunazungumzia nini. Tukaongea, tukamaliza, tukasema kuna nini. Tukarudi ndani, lakini baadaye moyo ukanisuta. Hebu turudi tena nje tufuatilie hiyo damu ilishilia wapi. Tulipotoka ndani tukafuatilia tena hiyo damu kama imeishilia nje. Lakini hatukutoka nje tuone kitu gani kimefanyika nje. Tukarudi, hebu tuone hii damu ilianzia wapi. Tukafuatilia kweli nje hapo mlangoni pa namba 9 damu ndio ilikoanzia. Tukasema kama kweli mtu alianguka akaumia, inawezekanaje atulie na maumivu? Angepiga kelele ili watu wamsikie, wamsaidie. Lakini hili sio tukio la kawaida. Tukatoka hapo kufuatilia hiyo damu mpaka nje, sasa tufuatilie vizuri. Kuna kitu kimefanyika. Tulipotoka nje tukakuta kweli kuna mtoto. Kwa kweli kwa wakati huo kila mtu alilia kwa nafasi yake, aliumia kwa nafasi yake. Tukamwita Chea, tukamgongea. Kuna nini? Tukasema wewe njoo utoke nje. Akatoka, tukamuelezea situation ya hiyo damu ya hapo nje. Tukatoka nje sasa kuangalia, akasema iko wapi? Iko nje. Tukamuelezea kwamba damu tulivyofuatilia ilianzia chumba namba 9 mlangoni pale. Itabidi sasa wewe uchukue hatua. Tuangalie. Akafuatilia kweli akakuta mtoto nje, basi akampigia mwenye nyumba, mwenye nyumba akasema yuko mbali, na akapewa namba ya balozi wa nyumba 10, akaja hapo, basi taratibu ukaendelea kama mpaka hatua ilivyofikia.